Leo ni tuna zoezi muhimu sana. Zoezi letu limechukua takribani kwa matayarisho zaidi ya miezi mitatu na sasa, na zoezi hili linajumuisha uteketezaji wa bidhaa bandia ambazo tulizozikamata kwa mwaka wa fedha uliopita. Zoezi hili tunashirikiana sana na taasisi ambayo wanaweza kuzichakata hizi bidhaa zitokee bidhaa zingine ama kwa kuziharibu kabisa bila kuhatarisha mazingira yetu. Na kwa heshima kabisa na pongezi, napenda kumshukuru mkurugenzi wa Chilambo ambaye ametuwakilisha leo hii kwa ajili ya kuweza kuziharibu bidhaa hizi bila kuingizia taasisi yetu gharama kubwa. Zoezi hili linahusisha na bidhaa bandia ambazo tulizozikamata hasa katika tunazisema bidhaa ambazo za vifaa vya umeme, vipuli vya pikipiki ambazo ni betri mtaziona. Kuna brandi mbalimbali tunafanya zoezi hili kwa kuwashirikisha hasa wamiliki wa bidhaa hizi ambazo walikuja kuleta malalamiko yao katika tume yetu ya ushindani, wakiomba kwamba bidhaa zimezagaa, bidhaa feki zimezagaa kwenye masoko mbalimbali, na sisi tuna michakato mbalimbali ya kuhakikisha kama sio hila za kibiashara, na tunapofanya uchunguzi pasipo kutia shaka, leo tunakuwa tunahitimisha kwa uwazi kabisa. Kwa hiyo nyuma yangu nimeshirikiana na wamiliki wa bidhaa hizi, wataelezea kwa namna pekee ambayo tume katika kumlinda mlaji tunahakikisha kwamba bidhaa hizi haziwezi kurudi sokoni. Zile ambazo zitakazoweza kuchakatwa kutumika kwa bidhaa zingine zitapelekwa, zile ambazo zinazoweza kwamba hazifai kabisa kwa matumizi zitapondwa pondwa au zitafanyiwa incineration na kuweza kuharibiwa kabisa na kuteketeza kabisa. Kwa hiyo napenda kutoa nafasi kwa taasisi zingine mbalimbali ambazo zimefuatiliwa. Tuna jeshi la polisi ambalo pia tunashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba bidhaa hizi hazirudi mikononi au kurudi sokoni. Lakini pia zoezi hili limeanza leo, litajumuisha zaidi ya siku 10, kwa sababu kama tulivyoelezwa awali, mchakato wa kuzichakata bidhaa zipi zinafaa kwa namna gani ya kuziharibu zinafanywa ni kitaalamu, na wenzetu wa Chilambo wako katika kutusaidia kupanga namna gani ya bidhaa hizi zinaweza zikaharibikiwa kwa kushirikiana na mainspekta wetu ambao ni wakaguzi walizokuwa zikamata tayari. Kwa hiyo naomba wananchi walipokee zoezi hili kama ni fundisho, hasa pale wanapojihusisha na hizi bidhaa bandia, wajue hatima yao. Kama we ni mfanyabiashara, ujue hatima yako, bidhaa hii inaweza ikateketezwa kabisa na wewe unaweza ukakosa kipato. Lakini pia ni fundisho kwamba tunapokuwa na bidhaa halisi itasaidia serikali kukusanya mapato kwa wale wanaofanya biashara halali. Na biashara hii kwa kifupi, kwa mzigo huu tu unazidi zaidi ya milioni 900 gharama ya mzigo wote huu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ile magnitude ya hizi bidhaa bandia na madhara yake kwa taifa, hasa kwa wawekezaji ambao Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan akisisitiza sana kuwaleta wawekezaji, na sisi tuna kazi ya kuwalinda wawekezaji ili kuwe kuna ushindani sawi katika soko. Kwa hiyo jamani, naomba waandishi wa habari muweze kuangalia na kuona bidhaa ambazo mbalimbali zinaweza kupata kuharibikiwa na kuongea na wawakilishi wao ambao watawaonyesha. Kuna hizi bidhaa ambazo za betri, kuna hizi bidhaa ambazo za pasi za Philips, kuna hizi bidhaa ambazo za electronics
Tetemeka. Hapo hazitofika sasa, hazitofika.
ambazo hizi zina uhatarishi mkubwa.
Sana. Wananchi wawe wanahakikisha wananunua kwa wasambazaji halali au madila halali au madistributor halali, wasio wanapenda kununua kwa njia za ujanja ambao hatimaye wanapata hasara kubwa. Na bidhaa kama hizi zikiendelea kuwa sokoni ni hatarishi pia kwa mali na hali ya Mtanzania. Kwa hiyo hili zoezi tunaomba mtuunge mkono na wananchi waendelee kutoa taarifa kutufikishia FCC kuhakikisha kwamba tunatoa kabisa zoezi hili.
Naitwa Gideon Chilambo, ni mkurugenzi wa kampuni ya Chilambo General Trade Company Limited, kampuni ambayo iko hapa Kisarawe, eneo la viwanda, ambao tunajishughulisha na mambo ya waste management. Tumepata huu mzigo ambao umekamatwa na watu wa FCC wakishirikiana na vyombo mbalimbali vya usalama, ambayo hii mizigo imekuja kuletwa hapa kwetu kwa ajili ya kufanyiwa disposal. Mizigo hii ina nature tofauti. Kuna betri, kuna vifaa vya umeme, kuna vifaa vya majumbani vinavyotumika majumbani. Kwa hiyo sisi kama kampuni, kwa uelewa wetu na kwa kuzingatia sheria zote za mazingira, tutahakikisha huu mzigo unafanyiwa destruction kwa ule ambao unatakiwa kufanyiwa destruction, lakini kuna mizigo mingine tunaipeleka kwenda kufanya recycling katika viwanda mbalimbali. Kwa mfano hizi betri mnaziona, tunazipeleka Mlandizi, kiwanda cha kinacho recycle betri kinaitwa Gravita. Lakini kuna plastiki hizi tutapeleka kwenye viwanda vinavyo recycle plastic. Mmeona mabati yanakatwa pale nje, tutapeleka kwenye viwanda ambavyo vinafanya recycling ya mabati. Kwa hiyo tutahakikisha bidhaa zote zilizoletwa hapa ndani zinaharibiwa kwa mujibu wa sheria pamoja na taratibu zote zinazolinda mazingira. Kwa hiyo hizi betri zinapokuja kwenye mazingira ya kawaida, kama zitatumika vibaya, ina maana kwamba zenyewe zina acid ambayo inaunguza kila kilicho hai, hata wewe inakuunguza, majani au kiumbe chochote kinaungua kwa sababu ni acid. Kwa hiyo tunaenda kuzipeleka kwenye kiwanda ambacho wana contain hii acid, wanatoa lead iliyoko ndani, wanasaga na kutengeneza lead ingot, plastic zile wanasaga kutengeneza vitu vingine, na zile acid wanahakikisha wamezidilute mpaka zinafika kwenye pH scale ya neutral, ili kuenda sawa na sheria na mazingira ya nchi yetu.
Hamid Hassan ni mwakilishi wa Rungu Maxi Target International Tanzania Limited. Tunashukuru sana ushirikiano mkono kwa mkono hadi tumefika hapa kileleni leo kwa kukamata hizi bidhaa feki, kwa sababu zinasumbua sasa hivi nchini kwetu. Leo unamkuta mtu anapata allergy ya ngozi, anapata allergy ya nini, yeye anaona kama ni maradhi, kumbe sio maradhi. Tatizo lake ni moja tu, amekwenda kutumia bidhaa feki. Ili bidhaa feki ambayo haina vigezo, haina viwango, anakwenda kuitumia, matokeo yake inamdhuru ngozi yake. Sisi tunashukuru sana FCC kwa ushirikiano wao na nguvu yao, imetuthibitishia kwa wao wanafanya kazi na sisi kwa umoja mpaka tumefikia hapa. Kwa hiyo nawatahadharisha Watanzania wenzangu, muache kutumia bidhaa feki kwa kukimbilia urahisi. Urahisi sio kitu kizuri. Msikimbilie urahisi ukaona mimi nauziwa bei rahisi, ukaona wewe kwako ni nafuu, kumbe unakwenda kupata maradhi mengine.
Unajuaje utofauti wa bidhaa original na fake?
Tofauti ya kujua bidhaa original na feki ya kwetu, cha kwanza kala waliozotumia hapa ni tofauti na kala tunazotumia sisi wenyewe. Cha pili, logo hizi tunazoweka hapa ni tofauti. Sikuja na ile original ningeonesha, lakini sio mzuri sana. Lakini ukija kwenye wembe yenyewe ndani utakuta kiwembe cha kwetu na kiwembe hichi ni tofauti. Hichi ni kibati, sio kiwembe. Unakiona hichi ni kibati, sio kiwembe. Wametumia kibati tu kuweka hichi. Hata ukifanya hivi hakati kitu chochote. Hata sasa hivi nikitumia labda ninyoe ndevu zangu hainyoi kitu. Unaona? Kwa hiyo Mtanzania akifika pale dukani anasema sasa hivi wameanza kuchakachua watengenezi nyembe original, washapata hela na hivi, kumbe wapo wadanganyifu wanazunguka kwa mlango wa nyuma wanatengeneza kitu kama hii. Kwa hiyo na watahadharisha Watanzania wenzangu, muache kununua bidhaa feki kama hizi.
Kwa majina naitwa Mbilinyi Onesmo, ni msimamizi mkuu wa chapa brand ya betri ya VBT. Tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia tunashukuru taasisi ya FCC kwa kuwa pamoja bega tu bega Tangu tulivyoanza kuzisaka hizi bidhaa feki na mpaka leo tumefikia kikomo cha kuteketeza hizi bidhaa feki. Kiukubwa ni kana kwamba hii bidhaa imeingia sokoni muda miaka mingi sana, lakini watu walikuwa wanatumia bidhaa feki kwa ajili ya kuumiza soko letu. Ukiangalia hii betri tunaitoa from China, lakini ukiangalia kwa sasa hapa imeandikwa made in Tanzania, na hii bidhaa original hapa juu inakuwa na kibati chekundu. Unaona kama hii haina bati chekundu chochote, hata chini imeandikwa made in Tanzania, lakini original yake imeandikwa made in China. Alafu kitu kingine, package ya nje ina beti 10 tu. Sasa hapa kuna beti zaidi ya 20 kwenye package moja. Kwa hiyo ukiangalia ni kiasi gani watu wanapata shida. Mfanyabiashara mdogo hawezi kununua hii carton kwa shilingi 300,000 au 400,000. Lakini kwa betri yetu sisi ambayo ni VBT unaweza kununua kwa shilingi 200,000 mpaka 210,000. Kwa hiyo nawasihi Watanzania waache kutumia bidhaa feki kwa maendeleo ya nchi yetu. Asante.
Mimi naitwa Haida, ni wakilishi wa Tronic. Nimeshukuru sana hiyo zoezi ambayo inafanyika hapa, ni sahihi sana. Hizi vifaa vyote unaziona za Tronic zilizokamatwa zote ni feki, sawa, na zote zinaweza zikaleta madhara makubwa sana, sawa, kwamba hizi hazina quality, sawa. Wamebandia tu watu, wamechukua, wameweka tu jina ya Tronic, wanaharibu jina ya Tronic. Ni qualities ambazo sio kabisa, ukiona tu yani. Nashukuru sana kwamba hiyo zoezi ambayo inayofanyika kwamba wanaenda kudismantle au wanaenda kusmash au wanaenda kuiunguza, vyovyote itavyokuwa, nashukuru sana. Onekana kabisa kwamba hizi waya zinazoonekana hapa, sawa, ni sio imara, sio imara, sawa. Waya zetu zinakuwa imara, yani ukiweka zinakuwa na dumu, zinakuwa na quality. Ukiona tu hata switch hizi ukiwasha ukizima, kwa haina quality ndani yake zinakuwa na zile kopa ambayo haitoshi ile umeme ambayo inayotakiwa. Unaona, yani kwamba mtu yani mradi tu auze kwa bei rahisi kwa jina ya Tronic. Tronic sisi tuna quality nzuri sana, tofauti na hizi ambayo tunayoziona tuliokamata hizi, sawa. Ni kabisa yani unquality mali, yani kabisa haina quality hizi mali.